Ametupa siku ya leo. Amen. Kwa ujumbe wetu ambao Mungu ametupa leo hii, lina kichwa kinachosema kuvikomboa vilivyomezwa na tumbo la kuzimu. Ujumbe wetu wa leo ambao Mungu ametupa una kichwa kinachosema kuvikomboa. Amen. Kuvikomboa vilivyomezwa na tumbo la kuzimu. Kimsingi Mungu wetu ametupa sana mali nyingi. Amen. Kwa sisi, kwa jinsi Mungu alivyotupenda, kwa jinsi Mungu alivyotupendelea. Amen. Ametupa mali nyingi sana za kuweza kuzimiliki kwenye maisha yetu. Ametupa mali nyingi sana za kuziishi kwenye maisha yetu. Amen. Lakini wengi hatuziishi zile mali ambazo Mungu ametupa. Wengi tunajikuta tunaishi kwenye umaskini. Amen. Kwa nini tunaishi kwenye umaskini? Kwa nini tunaishi kinyume na mali ambazo Bwana ametupa? Manake kwenye ulimwengu wa roho iko roho inayomeza mali. Amen. Iko roho inayomeza nini? Mali kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Kwa tunahitaji kusimama kumwambia Mungu, nazikomboa mali zangu zilizomezwa. Kila mmoja kuna namna Mungu alivyokuandalia wewe. Tangia amekuleta hapa duniani, kuna namna Mungu aliandaa na maisha yako. Kuna package ambayo Mungu alifungasha kwa ajili yako wewe, kwamba utaishi kwa namna hii, utamiliki kwa namna hii. Lakini vita vyako wewe na shetani ndivyo vinamfanya shetani ameze haki zako, ameze elimu yako, ameze uchumi wako, ameze mafanikio yako. Amen. Kwa ni muhimu sana tukachukua nafasi ya kumwambia Mungu juu ya haki zetu zilizomezwa. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 15. Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 15. Ayubu 20 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Amen. Naomba mnisikize kwa umakini. Amen. Watoto msipige kelele, eh? Amen. Asema amemeza mali naye atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Manake mali Mungu ameziandaa mali kwa ajili ya watu ili watu waweze kumiliki. Mungu ameandaa fursa, ameandaa ajira ili watu wamiliki ajira zao. Mungu ameandaa fedha ili watu wamiliki fedha zao. Mungu ameandaa uchumi mzuri kwenye maisha yako ili uumiliki ule uchumi. Mungu ameandaa mifugo ili mwanadamu uweze kumiliki mifugo. Lakini shetani Ameamua kuzimeza zile mali. Amen. Yaani anameza haki yako ili usimiliki haki yako. Na watu wengi hawajajua kwamba kwa nini mimi nahangaika kwenye ulimwengu wa mwili. Manake kwenye ulimwengu wa roho kuna aliyemeza hatima yako, kuna aliyemeza nyota yako kwenye ulimwengu wa roho. Sasa ni ngumu sana mwanadamu kutambua kwamba nyota yangu imeishamezwa. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Nyota yako ikimezwa, maana yake kibali chako, ndoto zako, hatima yako imemezwa. Kwa utaishi kwa ugumu sana, kwa sababu kibali chako kimemezwa, ndoto yako imemezwa. Amen. Kwa nyota ikimezwa, maanake kwenye ulimwengu wa roho fursa zimemezwa. Kama nyota ikamezwa, maanake chochote utakachokifanya kitakutana na bahati mbaya, hakitakutana na nyota yako. Amen. Chochote ambacho kimemezwa, nyota ikimezwa, maanake chochote unachokifanya hakitaweza kufanikiwa. Utalima mazao yatakutana na msimu mbaya wa biashara. Utapata mtaji, utaangukia kwenye biashara ambazo hazizalishi faida. Utasoma ajira, hautaonekana na waajiri wako, kwa sababu nyota yako imefanya nini? Imemezwa. Amen. Kwa kila utakalolifanya utaona haliendi, utaona halifanikiwi. Utaishi maisha ya kutokuwa mbunifu, huwezi kubuni chochote, kwa sababu tayari hatima yako imemezwa, maono yako yamemezwa. Amen. Sasa usipojua kwamba Mungu alituandalia maisha mazuri, Mungu alituandalia tuishi kwa kumiliki, Mungu aliandaa mali nyingi ili tuweze kuzimiliki, lakini unajiuliza kwa nini tunashindwa kumiliki? Kwa nini hatuwezi kumiliki hatima zetu? Kwa nini hatuwezi kumiliki baraka zetu? Ni kwa sababu hatuwezi kuzikomboa mali zilizomezwa na adui. Amen. Hatuwezi kukamata ulimwengu usio onekana, kwamba huu ulimwengu usionekana huu una mambo fulani yanafanyika. Wengi hatuwezi kushughulika na ulimwengu usioonekana kwa ajili ya maisha yetu. Wengi hatuwezi kuutafiti ulimwengu usioonekana. Haleluya. Hebu muulize hapa, mwambie hivi, akili yako inaufahamu ulimwengu usioonekana? Mshike mkono, mtikise hivi uliyekaa naye karibu, mwambie akili yako inaufahamu ulimwengu usioonekana. Anasema anaweza akawa ni mwanadamu yuko hapa, lakini ulimwengu usioonekana wala hawezi kushughulikia wala haufahamu. Sasa wachawi wanafanyia kazi zao kwenye ulimwengu gani? Maana yake wanafanya kazi kwenye ulimwengu usioonekana. Muulize mwenzako, unawaogopa wachawi? Umewahi kuwaona? Haleluya. Mshike mkono mtikise.
Usipomshika jirani yako anaweza kawa ni pepo, anapunga unachojifunza. Ninaposema mshike mkono, maana yake muwe pamoja naye. Amen. Unaweza kuwa na mwenzako ni network, inakuja inapunga hata unachojifunza. Usizani kila mtu hapa ana concentrate kudaka kujifunza maarifa. Mwingine anasema tu nimekuja kusali, kwa hiyo yupo kama sanamu. Ni kama vile umechukua sanamu umeitua hapa pio ikakaa, afu kasema hii inaiongelesha, ukajua na yenyewe inaongea. Kumbe ni sanamu imekaa. Sasa mshike mkono mwenzako, mwambie wewe sio sanamu, wewe ni mtu unayefundishika. Haleluya. Wewe ni mtu unayefundishika. Mungu anapoamua kufundisha maarifa, kaa kwa umakini kudaka maarifa ya nani? Ya Mungu, ili unapotoka hapa maarifa yakusaidie. Amen. Tunaweza tukasema tuna mtu hapa, kumbe hatuna mtu. Kumbe mwingine umemezwa, akili imemezwa, ufahamu umemezwa, kwa shetani ameuacha mwili tu ndio tuko nao hapa. Amen. Kataa kumezwa kwa jina la Yesu. Tumeelewana vizuri? Kwa Mungu alituandalia mali nyingi sana. Sasa Mungu alipotuandalia mali nyingi, shetani anachofanya ni kumeza zile mali. Anameza hatima, anameza baraka, anameza mafanikio. Na watu wengi sana, haleluya, watu wengi kati ya vitu ambavyo vinawatesa ni mafundisho ya kiroho kuyajua. Mungu akakupa neema ukayajua mafundisho ya kiroho, umejua ukombozi wa maisha yako. Amen. Kabisa. Kwa sababu kila jambo unaloliona linaanzia kwenye ulimwengu usioonekana. Wachawi wanafanya kazi kwenye ulimwengu usioonekana, ndio wanakuvurugia wewe. Wanapokuvuruga wewe, hawajakuvurugia kwenye ulimwengu unaoonekana. Manake wako kwenye ulimwengu usioonekana, ndiko wanakokuvurugia wewe. Sasa usipojua maarifa ya rohoni na usipomuomba Mungu akufungue macho ya rohoni ili kuyajua mambo ya ulimwengu usioonekana, wewe ni changamoto duniani. Amen. Tunaweza tukafunua vitabu vyote vya Biblia, hakuna hata kimoja ambacho kinakufundisha wewe. Ni kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu wa roho umeshamezwa, umeshakamatwa. Amen. Umeshakamatwa. Tunaposema kumezwa, manake iko roho inayoitwa kuzimu. Amen. Kuzimu ni roho inaweza kumeza hatima yako. Tumeelewana? Ni roho inaweza kumeza nyota yako. Niliwahi, kabla sijaokoka, nimewahi kufanya biashara. Amen. Mimi nimefanya biashara nyingi sana kabla sijaokoka. Nimefanya biashara nyingi mno za ajabu ajabu. Shafanya hizo biashara. Wakati nafanya biashara nilikuwa na hela nyingi mno. Amen. Biashara hela nyingi sana. Mimi nimetoka mbali na Yesu wangu, nimetoka mbali, sijatoka karibu. Yesu alinitoa mbali mno mpaka leo akanifanya niwe mhubiri. Nimefanya biashara za madawa ya kulevya yanaitwa brown sugar, white sugar, heroin. Mimi nimefanya. Nilianza kutembelea magari nikiwa mdogo ya kwangu. Nilianza kushika pesa kwenye briefcase, unafungia goti hela.
Mnaenda kwenye starehe. Amen. Ndio. Mnaenda kwenye starehe huko Billicanas, ndio Arusha hoteli. Mnaenda kufanya starehe za ajabu. Sasa kwa sababu nilikuwa na hela, kuna mwenzangu mmoja akawa ananiwinda, akaona mimi nina nyota ya biashara. Siku moja alikuja akaomba hela, nimwazime hela akiwa dirishani. Yaani nimelala kama hapa, dirisha hilo hapo. Akasimama dirishani, niazime hela kidogo tu. Na mimi kwa sababu nilijua ni rafiki, nikamwambia kwa nini usiingie saizi unaniamsha? Sasa na shida, niamshe, nipe tu na haraka haraka. Mimi bila kujua niliangalia urafiki, nikachukua ile hela nikampa, akaondoka nayo. Alipoondoka na ile hela, hela zangu zikaanza kuporomoka, uchumi ukaanza kuporomoka. Nilikuwa nafanya biashara mazao na jumua mamipunga, mahindi, manini, malori na malori vikaanza kuondoka. Sasa nikabaki na shangaa, kwa nini vitu vinaanza kutoweka? Nikaanza kuonekana kama sina akili ya kuweza kubuni tena biashara. Sasa siku moja natembea njiani, nilikuwa sijaokoka, nikakutana na kichaa mmoja, ni kichaa tu. Nilipokutana na yule kichaa, akastuka, alivyoniona akastuka, hey, wewe, hey, nyota yako imemezwa wewe. Kuna mtu umempa hela dirishani, yule amemeza nyota yako. Sasa swala la kumpa mtu dirishani, sikumwambia mtu awaye yote. Sasa kichaa njiani ananiambia maneno hayo, nikajiuliza amejuaje? Lakini ikawa ngumu kuweza kujitetea. Nikaendelea kuishi maisha ya kuporomoka, nikauza kila kitu, nikauza magari nilionao, nikauza. Umenielewa? Nikaanza kuishi maisha vibarua. Nikaenda nikaajiriwa mahali fulani. Nilipoajiriwa pale kufanya biashara, nikaambiwa nijenge baa na ule bosi. Nikaajiriwa, nikajenga baa mimi mwenyewe kwa hela ule bosi. Nikaita ile baa, nikaita Kona Bar. Umeona? Kona Bar Club. Nikaanza kufanya biashara baa pale miaka mingi. Angalia, niko chini ya mtu. Manake nyota yangu hainizalishi mimi, inaanza kuwazalishia watu wengine. Nikaanza kuajiriwa kwa chini ya mtu, nikaanza kufanya biashara za watu. Neema ili inaenda kwa watu, sio kwangu tena. Nimekaa hapo kwenye baa, siku moja ndipo sauti ilinijia. Amen. Sauti kaniambia, ukikaa hapa utakufa. Wewe ni shahidi wa nani? Wa Mungu. Ile sauti imenijia, nilikuta nimenunua Biblia mule mle kwenye baa, nasoma Biblia ninapolala ili kujisalimisha nisije nikafa sawa sawa na sauti naisikia. Amen. Nikaendelea, nikaendelea, lakini baadaye Mungu nadhani alisababisha jambo fulani. Baba yangu akaumwa. Alipoumwa, nikaamua kumchukua baba yangu kumpeleka kwa waganga kienyeji Malawi. Nisikilize kwenye ushuhuda huu utakusaidia kidogo. Nyota imemezwa. Nimembeba babangu naenda Malawi. Nilipofika Malawi, nimechelewa kufika, nikaanza kutafuta nilale wapi. Sasa mganga walioniandikia kwenye kikaratasi jina lake Simjui, sijai kuonana naye. Yule mganga anaanza kumtafuta kule, naulizia jina lake kwa fulani ni wapi. Mzee mmoja akaniambia, unaenda kwa fulani yeye, mtoto huyu ni baba yake, atakupeleka. Nikafurahi kwamba sasa nimemkuta mganga walionielekeza. Tukachukuliwa na babangu, tukawa tunaondoka. Sasa yule mtoto aliyekuwa anatuongoza kwenda kwa baba yake akatupeleka moja kwa moja kanisani. Sasa nashangaa anatuingiza kanisani, naona jengo na msalaba. Nasema, we mtoto, sisi tunaenda kwa mganga, mbona tunaenda kanisani? Akasema mganga yuko hapa. Ndio mganga yupo hapa. Sasa kwa sababu ilikuwa usiku na niko nchi ya ugenini, ikanilazimu nifanye nini? Niseme basi pananifaa leo kulala mimi kanisani na mgonjwa, kesho nikiamka nitaendelea kumtafuta mganga. Amen. Sasa asubuhi kumekucha, tunakutana na mchungaji wa kanisa lile. Asema Mungu alinionyesha kwamba kuna mgonjwa atatoka Tanzania ndani ya siku 3 atamponya. Kwa Mungu amewaleta. Anatuambia sisi, mimi kweli Mungu alimuonyesha huyu? Mungu amemuonyesha, amekutana wapi na Mungu? Mwenyewe sijaokoka hapo. Alafu mambo yangu yamevurugwa, yameharibika, uchumi umekwisha. Ndipo zilipofika siku ya tatu, nimeenda kumnunulia mzee chakula sokoni. Ile narudi namkuta mzee amepona siku ya tatu. Mzee wangu akamwomba yule mchungaji, akasema, unaweza ukanibatiza kwa imani ya dhehebu lako? Yule mchungaji akasema, hapana, ukuja kubatizwa, ulikuja kupokea uponyaji. Akasema, ila mtoto wako huyu aliyekuleta hapa ni shahidi wa Mungu, ni mtumishi wa nani? Ikaja ile sauti niliyokuwa naambiwa kwenye baa, Mungu aliniambia mimi ni shahidi wa Mungu, afu naye anakuja kuniambia maneno yale yale. Tuliporudi Tanzania, baba amepona, ndipo nikaanza kwenda kumpeleka kwenye makanisa ya wokovu. Umeelewa? Peleka sasa, nikifika kwenye makanisa humo na mimi nawaangalia watu wanavyoomba, kwa jina la Yesu toka, toka, na mimi nikirudi nyumbani vile vile na kopi. Naanza na mimi, kwa jina la Yesu toka, toka. Naishi maisha ya kukopi maombi yale, maombi yale, maombi yale. Mwishoni nikajikuta tayari najua kufanya nini? Kuomba. Nilipoanza kujua kuomba, ndipo nikakutana sasa na somo linaloniambia nyota yako imemezwa, lazima ufanye nini? Uikomboe nyota. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Ndio nikaanza kufanya maombi ya kuikomboa nyota iliyomezwa. Baba, katika jina la Yesu, amemeza mali, lakini we Bwana umesema atayatapika tena. Umesema utayatoa tumboni mwake. Leo natangaza kwenye ulimwengu wa roho, mchawi yoyote aliyemeza nyota yangu na amuru atapike kwa jina la Yesu. Kila mganga aliyemeza nyota yangu, aliyemeza mali yangu, ninaamuru atapike kwa jina la Yesu. Nikaendelea kuomba. Nilipoanza kuomba maombi hayo, yule mtu aliyochukua na dirishani ambaye kichaa aliniambia amemeza nyota yangu, akaanza kufilisika. Wakati anafilisika, akaanza kutoa na maneno kwamba mimi nataka kumuua yeye. Kwa akafilisika kila kitu. Alipofilisika ule bwana, ndio nikaanza kuyaona maisha yangu sasa yanauishwa kwa upya. Amen. Amen.
Usizani unaishi maisha hivi hivi. Nyota yako kama imemezwa, utaishi maisha ya kubahatisha. Lazima uamuru ulimwengu wa roho urudishe nini? Urudishe nyota yako. Amen. Si kama unanielewa? Lazima uambie ulimwengu wa roho urejeshe nyota yako. Kuzimu amemeza mali, na kama amemeza, manake ana tumbo lake alilolihifadhia mali alizozimeza. Amen. Hebu tuangalie kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 27. Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 27. Mithali sura ya 7 na ule mstari wa 20 na ngapi? Na 7. Amen. Neno la Mungu linasema hivi: nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, ushuka mpaka vyumba vya mauti. Amen. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, ushuka mpaka vyumba vya mauti. Amen. Anasema nyumba yake ni njia ya kwenda wapi? Kuzimu. Tunaposema amemeza mali, maana yake yamehifadhiwa mahali fulani. Amen. Ukisoma kitabu cha Yona, Yona sura ya pili, Yona sura ya pili na ule mstari wa kwanza na wa pili. Ukisoma kitabu cha Yona, Yona sura ya pili na ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema hivi: ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Mstari wa pili anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Tunaposema Yona alimezwa na samaki, manake Yona alimezwa na tumbo la kuzimu. Okay, nikuulize swali. Yona alipomezwa alikuwa anaonekana, alikuwa haonekani? Eh? Eh? Alikuwa haonekani? Biblia ina tabia ya kufundisha kwa mafumbo. Ukimezwa manake huwezi kuyaishi mapenzi ya Mungu. Ukimezwa manake huwezi kuishi sawa sawa na Mungu alivyotaka uishi. Hapa isome vizuri Biblia, nataka usome vizuri uelewe. Mstari ule wa kwanza nasema, ndipo Yona akamwambia Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Katika tumbo la nani? Wangapi wanajua alikuwa ni samaki kweli? Eh? Wangapi wanajua alikuwa samaki? Katika tumbo la yule samaki. Maana ya samaki, maana ya samaki unayapata kwenye mstari wa pili. Amen. Anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Manake Yona alikuwa na nini? Eh? Eti alikuwa na nini Yona? Mnaisikia vizuri Biblia? Au mupo mupo tu? Au naongea peke yangu? Anasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida zangu, naye akaniitikia. Yona alikuwa na nini?
Kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya shida zake.
Kwa ajili ya nini?
Shida zake.
Hapa anasema nalimlilia Bwana kwa sababu. Okay, wewe unamlilia Mungu kwa sababu gani?
Ya shida zangu.
Unamlilia Mungu kwa ajili ya nini? Lazima ujue kinachokufanya umlilie Mungu ni nini. Kinachokufanya umuombe Mungu ni kitu gani? Yona anasema nalimlilia Bwana kwa ajili ya shida zangu. Manake Yona alikuwa kwenye shida. Wakati Yona anajisikia shida, anajisikia tabu kwenye ulimwengu wa roho, kuzimu, mwenye umbo la shetani, mwenye umbo la samaki, alikuwa amefanya nini? Amemeza. Si kama unanielewa?
Amina.
Usielewe haya, utadumu kwenye shida zako mpaka kieleweke, mpaka unaenda kaburini. Amen. Ukitaka usidumu kwenye shida, lazima ujue kwa nini Yona alikuwa anamlilia Mungu. Alimlilia Mungu kwa sababu Yona alizijua shida anazopitia. Sasa wengi wanapitia kwenye shida, wanasema anajua Mungu. Anajua Mungu fanya nini? Mungu anajua kwamba umemezwa na nini? Na samaki. Mungu anajua kwamba umemezwa, uko kwenye tumbo la kuzimu. Ndio maana Yona anaomba maombi hapa kwenye mstari wa pili. Anasema katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Tumesoma pale mstari wa kwanza, anasema Yona akawa katika tumbo la samaki. Lakini Yona hapa anasema katika tumbo la kuzimu naliomba. Maana yake yule samaki hakuwa samaki wa kawaida. Maana yake ilikuwa ni tumbo la wapi? La kuzimu, ambao lilimeza Yona kwenye ulimwengu usionekana, likameza hatima ya Yona, likameza ndoto ya Yona. Lakini Yona alipoziona zile shida zikampeleka kumlilia nani? Bwana. Haleluya.
Amina.
Mshike mkono mwenzako, mwambie shida zako zinakupeleka wapi? Zinakupeleka kuwa ombaomba au kufanya nini? Amen. Zinaweza shida zikakufanya uwe ombaomba, unaenda kuombaomba kwa watu. No. Hebu weka agano na Mungu. Mwambie Mungu, kwa sababu ya shida hizi ni dalili kwamba kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vimemezwa kwenye maisha yako. Mungu akusaidie. Sisi wengine tunalala kwenye kanisa hapo, sione tunapigwa na baridi, ukasema hawa jamaa wanapigwa na baridi pale wanapenda. Sikiliza nikwambie, tumeacha nyumba nzuri. Amen.
Amina.
Tumeacha maisha mazuri ambayo tungekaa sasa hivi unaishi kwa kustarehe. Lakini tunapolala kanisani